Angalia huko.
Mama, mama.
Hakuna kama wewe Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, ninasema kama wewe.
Tulipoanza huu mwendo wa kumtetea Mr. Eliud, tulisema ya kwamba yeye hakuwa na makosa yoyote ya kuamini Mungu wake mwenye anaamini, na kwa hivyo leo umeshuhudia ya kwamba hata serikali yenyewe imesema ya kwamba hawana ushahidi, na nashukuru sana pia mwenzangu senior advocate Mr. Wajackoyah kuja kutoka Nairobi kuja kujiunga na mimi hapa ili kuendelea kutetea maslahi ya Mr. Eliud.
Lakini Mungu anapitia katika chombo chinzi ameweza kupitia leo hii kwa mheshimiwa wetu Wajackoyah. Namuoneanga kwa runinga tu, lakini kwangu leo ni miujiza kwa Baba Mungu. Yesu kupatikana hapa Bungoma hapa, labda ilikuwa ni miujiza mimi niiona na macho yangu hii. Na nimefurahia sana, nashukuru Mheshimiwa Wajackoyah, jinsi umenishika mkono unanipeleka nyumbani.
Hata sina baiskeli pekee. Nyinyi wote ambao mnaingia kwangu mnajua hilo. Hata hiyo kanisa nimetumia tu lime ya white ili isilete sura mbaya, lakini ni ya matope. Nyumba pia si permanent. Nimefloor tu sitting. Wale wakuu ambao nilienda nao Jumamosi, nikatembea nao kwa nyumba, hata nikashukuru Jumamosi inakuanga na ni Sabbath day. Nilishukuru hata waliweza kuchukua picha ya sadaka wakahesabu wenyewe, wakaona sadaka ni shilingi 250 na nyanya ndani sita na vitunguu vinne.
But why am I coming this way? Kwa nini naongea hivi? Ningependa kuambia wale the men of God, wale ambao wana preach Kenya mzima, kwamba endelea kupreach. If you are a prophet, go preach. If you are a pastor, go preach. If there is a problem that has happened with one person who is still very innocent until presumed guilty kule Mombasa, don't condemn others because of that one person.